Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati.
Okay, jina yako nani? Kazadi Baguma. Kwenu ni wapi? Kinyenzira. Unafaa miaka ngapi mwi mouvement ya M23? Tuliingia mu chanzo mwezi wa sita fa 3 mois.
Tunawasalimia wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena jioni njema ya leo jeudi le 25 Desembre 2025, tukiwakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za jioni ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari mbichi kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Habari ambazo tumewaletea jioni ya leo, tutawapeleka kwenye uwanja wa vita mu Haut Plateau ya Kalehe, pale ni province ya Sud Kivu, kwenye mapigano ni makali kati ya FARDC na wazalendo na waasi wa AFC M23 mu maeneo ya Bushaku pamoja na Nguliro. Mapigano haya yalisababisha wakaaji wengi kukimbia maeneo yao siku ya Noele kabisa, hali si nzuri mu maeneo hayo. Upande mwingine tutawapeleka mu territoire ya Fizi kwenye uwanja wa vita maeneo ya Makobola, tuwaambie kinachoendelea huko jioni ya leo, na tumewaletea taarifa mbalimbali tena tofauti. Kama kawaida, unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu zote. Mu comment na muzilike habari hizi na muzisambaze kwa walio wengi ziwafikie, na muendelee kujiunga nasi na grupe yetu ya WhatsApp, ambapo namna ya kujiunga nasi ni kugusa hapo kwenye titre pale mu description utapata linki yetu, ujiunge nasi kupitia linki hiyo. Hapo utakuwa napata habari zetu zote kwa wakati, na kuomba kukuwa nami mwanzo hadi mwisho ili kufahamu kinachoendelea mashariki mwa nchi ya Kongo. Habari zetu za jioni ya leo tutazianzia muho plateau ya Kalehe, pale ni province ya Sud Kivu. Wanajeshi wa wazalendo na FARDC wako napigana na wasi wa AFC M23 ndani ya maeneo ya Bushaku pamoja na Nguliro. Mapigano haya makali yalianza asubuhi ya leo mapema, wakati pande mbili zilikutania hapo. Waasi wa AFC M23 na wazalendo walikutania mu maeneo haya mawili, eneo ya Bushaku na Nguliro ziko karibu na plantation ya Aimé Boji Sangara. Huyu ni president de l'Assemblée Nationale, nadhani ya kwamba mnamjua. Wakati walikutania hapo, walianza kupigana, moto ukawaka kati ya pande mbili. Wakaaji ambao walikuwa wameamka wakijiandaa koma wafete siku ya Noele, hali kageuka kuwa mbaya kwao, wakaanza kukimbia vijiji vyao. Tangu asubuhi ya leo wakati mapigano yalianza mpaka jioni hii tuko na ongea, mashambulizi yanaendelea kati ya pande mbili. Wazalendo wakiwa pamoja na jeshi la FARDC wanapigana na waasi wa AFC M23 mu maeneo hayo. Mapigano haya makali yalizuka upya baada ya AFC M23 kurenforcer wanajeshi wengi kule. Juzi ndipo AFC M23 iliwapelekaka wanajeshi wengi mu maeneo hayo, ilikuwaka le 23 njo fuso tano na jipe moja za kujaa wanajeshi wa AFC M23 zilionekana kuelekea mo mahayo maeneo ya plateau ya Kalehe kwenye wazalendo na FARDC walikuwa wamerekipere Katasomwa. Na baada ya wanajeshi hao wa AFC M23 kufika huko, walipigania kwanza maeneo karibu na Kavumu, maeneo ya Kabulungu, na leo wako na pigania pale mo maeneo ya Bushaku na Nguliro. Waasi wa AFC M23 baada ya kurenforcer kule wanapenda wa avance waendelee kukamata maeneo tofauti huko. FARDC na wazalendo nao wako na pigana na waasi hawa ili kuwazuia wasisonge mbele. Hali kwa sasa ndani ya maeneo hayo ni mapigano yanayoendelea kusikika hapa na pale. Milipuko ya silaha nzito na nyepesi inaendelea kusikika. Population waisha kimbia vijiji vyao, wamoja wako msituni, wengine wako ndani ya vijiji karibu na pale vyenye usalama. Hali kwao si nzuri kutokana na mapigano ambayo yalizuka siku ya leo ya Noele pale ni mteritware ya Kalehe kwenye hali kwao kabisa si nzuri. Upande mwingine tuwapeleke kwenye uwanja wa vita mu maeneo ya Kasekezi kule mu maeneo ya Makobola territoire ya Fizi, tuwaambie kinachoendelea huko kwa sasa. Watu wengi walituandikia kupitia WhatsApp yetu wakituuliza mbone FARDC na wazalendo waliattaquer siku ya jana hapo Makobola, AFC M23 waisha irécupérer ama hawajafanikiwa hapo Makobola. Pour le moment waasi wa AFC M23 wangali Makobola, hawajafukuzwa hapo. FARDC na wazalendo wangali mu maeneo ya mbele, ukirudia maeneo ya Kasekezi vers Swima pale njo kwenye FARDC wako. Waasi wa AFC M23 hawajafukuzwa mu Makobola ya pili. Siku ya jana FARDC walilancer attaque kabisa kali, ambapo kulitumikishwa hata maavions de guerre, drone zilitumika siku ya jana, na taarifa kutoka huko wanatuambia kwamba wanajeshi wengi wa waasi wa AFC M23 walipoteza maisha yao, walipigwa sana na waliendelea kushambuliwa kabisa na ndege hizo, ila hawakuondoka Makobola, waliendelea kurésister nao mpaka vita vikaisha na wangali Makobola. Wakati walikuwa wakipigana hapo ndani ya vilima vya Kiringie, kuna mwanajeshi wa AFC M23 ambaye alikamatwa mateka. Huyu hapa kwenye video hii, muifuate.
Sio.
Okay, jina yako nani?
Mimi njo Kazadi Baguma.
Kazadi Baguma.
Ndiyo.
Kwenu ni wapi?
Kinyezira.
Kinyeziro. Unafaa miaka ngapi mwi mouvement ya M23?
Tuliingia mu centre chanjo nani mwezi ya sita. Tumefaa 3 mois. Maana hapa déjà tuna mimi nata eneza si eneza mwaka
Hauyaeneza mwaka.
ya kutoka mcentre.
Hapa unafaa miezi ngapi hapa Kitendebwa?
Hapa Kitendema tunata eneza tusha basha pigana mara tatu hapa. Hii ndio mara tatu. Maana ndio troisième semaine.
Sasa hapa Kitendebwa mlikuwa bangapi?
Hapa Kitendema hapa leshi kwetu tulikuwa kwa walichoma kulikuwa vera mbili. Ukivera mwa tunakuwaka ndani 5 personnes na lieutenant. Na lieutenant hazoela la ndani ya juu anapenda pombe sana, ilipare hawakumkuta tandani juu tena na magharibi kumkuta. Kwa sababu kufika nje wa anaweza eneza 7 6 kwa maana escort yake. Na tuko na 4 armes kwele 7 personnes na ngambo 5 personnes kule defense nyingine. Après pale ngambo tena kuko nyingine defense ndio tunaenda tolea chakula kwa S4 pale nako bakikuwa mingi wanapasha kuwa mingi ni 14 personnes.
Pale kwa antenne ya Vodacom.
Yabo na banana na ile ya bale ba aba na vala tenue za rouge kama ndio batu gani local defense. Ile na banana na ile.
Sasa weye huko kina nguvu ya wapi jina? Kuko auto defense, kuko friend force na kuko hii nani aba nani ba anabaita nini ba
Baroko defense.
Hapana, aba kutoka chanzo banabaita nini?
Si kama force kama Force special.
Force special. Weye huko nani sasa mubote?
Mubote mie. Mi nitoka chanjo kwa me songa mbele.
Na wewe grade gani uko nayo?
Sina grade.
Hauna grade.
Ah, mimi nakuwa tu chauffeur mimi mu Goma.
Ulikuwa chauffeur.
Na njoko
Kusudi uende mu M23 ulikuwa na kazi gani?
Nilikuwa natembeza kabisa. Wakati nilikuwa tembeza bisi ilikuwa ka samedi baka créer ile ma réunion zabo ze banafanyaka pale ku entrée 50 pale ku entrée ya Maison Blanche, entrée ya Cinquantenaire. Ndio bakanikamataka kome bananialue nibebe ba jeunes benye bako na jipana pale kwenda mukijeshi, nibabebe kule ku stade.
Nadhani ya kwamba video hiyo mumeifuata. Huyo ni mwanajeshi wa AFC M23 ambaye alikamatwa mu vilima vya Kiringe pale karibu na Makobola kwenye walikuwa wakipigana siku ya jana. FARDC na wazalendo siku ya jana walilancer attaque kali tena kubwa kwa AFC M23 pale Makobola, wakawapiga me hawa waasi nao wakaendelea kufunga roho pale, hawakuacha Makobola mpaka kwa sasa wao njo wenyewe wangali ndani na ile njo réalité kutoka pale kwenye ligne de front mu maeneo hayo.
Kwa sasa hali ni ya utulivu, hawakupigana siku ya leo yote, hawakupigana, ni jana njo walipigana. Na siku ya leo wakati ilikuwa utulivu pale maeneo ya Makobola ndani ya vilima vya Kiringe, FARDC ili renforcer wanajeshi wapya ndani ya pozisio zao maeneo ya Swima pamoja na Munene. Vyanzo vyetu hapo maeneo ya Swima na Munene vinatuambia ya kwamba wanajeshi wa FARDC walifika wengi pamoja na silaha nzito nzito pale pozisio zao za Swima na Munene. Wanajeshi hao wako nafika pale kupitia avio za helikopteri ambazo ziko na wafikisha hapo, na wengine wanapitia njia ya maji, wanakuja mubato kuvuka ile lake Tanganyika, wanaingia maeneo ya vita pale Swima na Munene. Kwa sasa eneo ya Swima na pale Munene njo kwenye FARDC iko na mapozisio mingi zenye ziko na pigana na wasi wa AFC M23 pale Kufro maeneo ya Makobola. Siku ya leo walirenforce sana ili kuendelea kupiganisha wasi hao wa AFC M23 wafukuze mu maeneo hayo ya Makobola na hata kuendelea kusonga mbele mpaka ndani ya mji wa Uvira. Na hapo mjini Uvira vyanzo vyetu vinatuambia ya kwamba na wasi wa AFC M23 nao wako na renforce, walijenga defense zao pale ku ancienne base ya MONUSCO ya Kaala inayokuwa mu kilomita kidogo na muji wa Uvira. Wanajeshi na vifaa vya AFC M23 vilianza kufika hapo juzi juzi, njo wanajeshi wengi wa AFC M23 na vifaa vyao vilikuwa vikifika hapo, na wengine wanasema kwamba pale kuporo ya Kalundu kuko nafika mabato za kivita za AFC M23, ambapo wanasema kwamba kuna silaha nzito nzito ambazo AFC M23 iko na ziinstale pale kuporo ya Kalundu, nao wanaendelea kujitayarisha na kujiandaa waasi wa AFC M23 wakirenforce silaha zao na pia kurenforce wanajeshi wengi ndani ya muji wa Uvira. Mpango wa wasi wa AFC M23 nao ni kuendelea kusonga mbele mu territoire ya Fizi, wafike Baraka hata kuingia Mtanganyika. Ile ndio objectif yao, kwa sababu mnajua wakati wa kwanza kwa vita hivi waasi wa AFC M23 walikuwa wakisema ya kwamba wao wanakuja kumwangusha Felix Tshisekedi kwenye uongozi wake, na ingali ile objectif ambayo wako nayo, ndio maana wakati wako na renforcer nao hapa na pale ni kuendelea kuandaa koma wasonge mbele. Hiyo ndiyo hali halisi ndani ya territoire ya Fizi na Uvira. Hakuna mapigano siku ya leo, hali ni ya utulivu, me pande mbili wako na renforcer. Wakati wowote tena mapigano yanaweza kuanza upya kati ya pande mbili. Tuendelee na taarifa zetu ndani ya village ya Turunga inayopatikana Munyiragongo, wanajeshi wa AFC M23 walifanya operation ya couvre-feu ama bouclage pale kuanzia saa 11 asubuhi, wakakamata vijana wengi na wakina baba wote wakawapeleka fasi moja, ambapo wanasema kwamba wale wakaaji vijana hao na wakina baba hao wamoja wao wanafanyaka kazi pamoja na wazalendo. Video hii kidogo ambayo walitupa hapo, walikuwa wakituonesha jinsi wakaaji walikamatwa pale. Hii video ambayo mmeifuata ni hapo mo village ya Turunga depuis 5 heures de matin njo wanajeshi wa AFC M23 walifika pale wakakamata hao vijana ambao muko na waona pale, wakina baba hao wote wakawapeleka hapo, wote wakawaikalisha chini. Wanasema kwamba wako napiganisha hali ya usalama hapo, wanapenda usalama ukuje. Wanasema kwamba hao waliokamatwa wanasaidiana na wazalendo, hivyo kuacha hali ya usalama mu maeneo hayo inakuwa mbaya.
Hawa vijana wote tangu asubuhi ya leo kukamatwa wangali mu mikono ya wasi wa M23, hakuna hata mmoja ambaye aliachiliwa. Vyanzo vyetu hapo vinasema kwamba hao wakaaji mpaka kwa sasa M23 haijawaachilia, ingali inawashikilia. Wakati kutakuwa changement hapo tutawafahamisha, ila kwa sasa vijana hao na wakina baba waliokamatwa wangali mu mikono ya wasi hao wa AFC M23. Taarifa zetu zinaendelea. Shabani Lukoo alikuja kutangaza ya kwamba Police Nationale Congolaise ilikuja kupewa vifaa vinavyohitajika ili kuleta usalama ndani ya siku hizi za kumaliza mwaka. Alisema ya kwamba ndani ya siku za mwisho wa mwaka kuna kuwaka marebeli wengi, kuna kuwaka usalama kidogo sana kutokana na mabandi ambao wanapendaka wafanye mapiaje. Kutokana na hayo sasa, nani Polisi Nationale Congolaise ilipewa vifaa vyote vinavyohitajika ili kupiganisha hali hiyo. Nasema kwamba ndani ya siku hizi za mwisho wa mwaka kila kitu kitakwenda sawa, polisi itafanya kazi yake, hakuna usalama kidogo ambayo itaonekana mu maeneo yote. Ni Shabani Lukoo ambaye alitangaza hayo. Taarifa zetu zinaendelea ndani ya nchi ya Burundi, nchi ambayo inaendelea kuwakaribisha wakimbizi wengi kutokana na kusonga mbele kwa wasi wa M23 ndani ya Sud Kivu. Siku ya leo wakimbizi wa Wakongomani ambao wanaishi mukambi inayoitwa Musenyi ya pili inayopatikana mo province ya Rutana ni nchi ya Burundi pale mvua ilinyesha sana na kuwaacha nje wakaji hao. Mvua ambayo ilinyesha siku ya leo asubuhi, wakaji hao wa Wakongomani wanaoishi Mukaya Musenyi walikutana na hasara kubwa kutokana na mvua hiyo, kwa sababu wakati ilinyesha iliharibu matente yao ama zile nyumba zenye wanapatiaka wakimbizi ziliharibiwa wakati mvua hiyo ilinyesha na kuacha wakaji hao kabisa kujikuta mu hali mbaya ya maisha, kwa sababu walijikuta nje kabisa bila kwa kwenda kutokana na mvua hiyo. Wakaji hao wanatoa wito kwa kusaidiwa wapate tena kwa kujificha, ni kwa kujificha iko kwa kuishi, kwa sababu ni matente kabisa, yani ni nyumba ya kidogo yenye banabapatiaka juu basaidie tu mupate kwenye mutakuwa najificha. Mnasikia maisha ya wakimbizi ni mabaya, ni mabaya ndugu zangu. Hapo ni ndani ya Burundi sasa, mwile kaa ya wakimbizi ya Musenyi ya pili kwenye mvua ilinyesha ikaharibu zile matente za wakaaji wakajikuta nje kabisa. Taarifa zetu zinaendelea. Shirika la ndege la Congo Airways lilipokea ndege mpya ya shirika ndege la kitaifa Congo Airways ambayo inaitwa Embraer E190 yenye uwezo wa kubeba abiria 90 ilipokelewa jana le 24 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Ndjili. Sherehe hiyo iliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hii inayomilikiwa na serikali. Ndege hii ilinunuliwa kupitia ushirikiano kati ya Congo Airways na mfumo wa kitaifa wa hifadhi ya jamii CNSS. Kulingana na afisa wa kampuni, ununuzi huu unaashiria kuanza tena kwa shughuli za Congo Airways ambazo zimesimamishwa tangu le 12 avril 2025. Alisema kwamba uwasilishaji wa ndege hii ni fursa kwangu kutoa heshima kwa Rais Tshisekedi, hasa kutokana na wasiwasi wake kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi yetu. Hajajitahidi sana kuitunza Congo Airways. Kinachotimizwa leo ni mapenzi ya rais wa jamhuri ambaye alitukabidhi misheni, kwa sababu Congo Airways ina jukumu katika kuimarisha umoja wa kitaifa, alisema Bwana Jean Bertrand Ewanga, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni hii ya umma. Shughuli za Congo Airways zimesimamishwa tangu mwezi wa 4 2025 kufuatia kumalizika kwa mikataba yake ya Kodisha ndege na Class Jet. Meli zinazomilikiwa na kampuni hiyo bado hazijatua kutokana na matatizo ya kiufundi, ukosefu wa injini au ukosefu wa matengenezo. Asante ndugu zangu, hizo ndizo taarifa ambazo nilikuwa nimewaletea jioni ya leo, na washukuru sana kwa kuwa mnaendelea kukuwa nasi ndani ya taarifa zetu, na matumaini ya kwamba fête ya Noël iko naendeka bien. Mungu awasaidie wale ambao wako na fête Noël, vitu viendelee kukua bien, na wale ambao wako na fête kutokana na hali ya maisha ambayo wako nayo, nanyi tunasema pole kwenu kabisa. Tuna matumaini ya kwamba siku moja yote yatakuwa vizuri. Asante, tupatane ndani ya taarifa zijazo. Merci beaucoup.